Habari kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kundi la wanamgambo la Lebanon Hezbollah limerusha makombora ya kukabiliana na vifaru pamoja na mabomu dhidi ya msafara wa jeshi la Israeli katika eneo lenye ghasia la mpakani na kumuua raia wa Israeli. Kundi hilo la jeshi la Israeli limesema siku ya jana. Hezbollah imesema kuwa wapiganaji wake walivizia msafara huo muda mfupi tu kabla ya saa 6 usiku siku ya jana na kuharibu magari mawili. Jeshi la Israeli limesema shambulizi hilo la kuvizia limemjeruhi raia wa Israeli aliyekuwa ni mfanyakazi wa miundombinu na baadaye alifariki kutokana na majeraha yake. Mapigano kidogo katika mpaka wa Israeli pamoja na Lebanon yametishia kuzusha ghasia katika Israeli ikiwalenga wanamgambo wa Hezbollah katika miezi ya hivi karibuni. Mapigano yamesababisha vifo vya raia 10 na wanajeshi 12 kwa Israeli, huku Lebanon zaidi ya watu 350 wameuawa wakiwemo raia 50 pamoja na wanamgambo 271 wa Hezbollah. Wakati hayo yanaendelea kule nchini Lebanon, mpenzi mtazamaji, kule nchini Vietnam tunaambiwa kiongozi wa bunge la Vietnam amejiuzuru. Mwenyekiti wa bunge la Vietnam amejiuzuru kutokana na ukiukwaji wa masuala kadhaa katika serikali yake, imesema siku ya Ijumaa jana, ikiwa ni ishara mpya ya misukosuko ya kisiasa wiki chache tu baada ya kufutwa kazi kiongozi wa ngazi ya juu, yaani rais wa nchi hiyo. Mkuu wa bunge ni miongoni mwa nguzo nne muhimu za uongozi kwa Vietnam ambayo rasmi sasa haina kiongozi mkuu. Hue mwenye umri wa miaka 67 amekuwa akipigiwa debe kuwa ni mgombea wa nafasi ya katibu wa chama cha kikomunisti, kazi yenye nguvu zaidi pale Vietnam. Ukiukwaji wa masuala, matokeo yake ya kimredi Jan Hull yamesababisha maoni mabaya kutoka kwa umma na kuathiri sifa za chama, taifa na yeye binafsi. Tovuti ya serikali imeandika ikiwa na taarifa kutoka kwa kamati kuu ya chama cha kikomunisti. Moja kwa moja twende nchini India ambapo tunaambiwa pia nchi hiyo ya India kuanzia duru ya pili ya uchaguzi. Nchi hiyo ya India kuanza duru ya pili ya uchaguzi. Uchaguzi nchini India unarejea tena hii leo huku mamilioni ya watu wakitarajiwa kupiga kura katika baadhi ya maeneo yanayokabiliwa na joto kali. Waziri mkuu wa nchi hiyo anatarajiwa kushinda kwa awamu ya tatu katika uchaguzi huo mkubwa kabisa ulimwenguni unaokamilika mapema mwezi Juni. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura waliojitokeza katika duru ya kwanza wanakwambia ilishuka kwa karibu asilimia 66 ikilinganishwa na mwaka wa 2019, na baadhi ya vyombo vya habari vya India vilisema joto kali anakwambia lilizuia wengi kujitokeza. Duru hii ya pili inayofanyika kwa awamu ili kupunguza mzigo wa uendeshaji itahusisha majimbo 13 na maeneo yanayokabiliwa na joto la zaidi ya digrii 50 za Selsiasi, ambayo ni pamoja na Belgrade lenye idadi kubwa zaidi ya watu na kitovu cha madhehebu ya Kihindu.